Hey besties, leo tupike banana bread tamu sana sana na recipe hii ni rahisi sana. Na kwa mahitaji tutakuwa tuna ndizi mbili, alafu tutatumia pia chocolate chips, alafu tutakuwa tuna sukari nusu kikombe pamoja na Blue Band tutatumia robo kikombe, alafu tutakuwa tuna baking soda, baking powder pamoja na unga wa ngano takriban kikombe kimoja, nimetumia measuring cups, na mayai mawili ya size pamoja na chumvi kiasi kwa kuonja. Kwa kuanza utaanza kumenya ndizi kama hivyo, alafu utaponda ponda kwa kutumia masha, ama kama hauna potato mash unaweza pia kutumia uma tu. Hakikisha kwamba tu unaponda ndizi zako vizuri na kisha pia ziwe zimeiva vizuri, na zikizidi kuiva zaidi mkate unakuwa mzuri zaidi kuliko ndizi ambayo inakuwa haijaiva sana. Basi hapo utaponda ponda mpaka upate ile mchanganyiko umekuwa kama ujiuji kidogo, afu sasa utaanza kuweka mayai, na hapo nimetumia mayai mawili ya size. Na kama unakuwa hauna hakika na mayai yako, pasua pembeni kwenye bakuli ili usije kukuta una ambayo itakuwa limeharibika, itakuharibia recipe yako yote. Utachanganya takriban dakika 2 mpaka 3 mpaka vichanganyike kabisa. Sasa tutaweka hapo sukari, nimetumia nusu kikombe ambao ni cha measuring cup, alafu utachanganya vizuri kabisa mpaka vichanganyike, na nilitumia siagi robo kikombe, sukari nusu na siagi robo. Alafu utachanganya vizuri kabisa, na hapa siagi yangu ilikuwa tayari iko kwenye room temperature, yani ilikuwa haina ubaridi sana na ilikuwa pia imeshaanza kuyeyuka vizuri. Lakini pia unaweza kutumia melted butter, yani ukaiyeyusha ama ukatumia. Na vile vile hapa nimetumia maziwa na niliyapima ni takriban kikombe kimoja cha measuring cup. Hapo utachanganya vizuri kabisa mpaka tena upate mchanganyiko wako ambao ni mzuri kama hivyo. Alafu utaweka pembeni na utaleta unga ambao takriban kikombe kimoja cha measuring cup. Nimetumia chumvi robo kijiko, baking powder robo kijiko na baking soda robo kijiko. Changanya vizuri kabisa mpaka uhakikishe vimechanganyika. Alafu tutaanza kwenda kuchanganya huu unga kwenye ule mchanganyiko ambao ni wa ndizi, maziwa pamoja na siagi na mayai. Utaweka unga kidogo kidogo, na hapo unapochanganya hakikisha yani unachanganya usiache mabuja ama mabonge mabonge kwenye unga. Na kisha unachanganya vizuri kabisa, yani unga unakuwa unachanganyika unakuwa mlaini. Na nimeweka kidogo mara ya kwanza na mara ya pili nimemalizia, na hii itakusaidia sana kuliko ile kuweka wote kwa pamoja, hauwezi kujua size ya hiyo mixture yako ambayo tayari uko umemix. Basi tayari hapo utachanganya vizuri kama hivyo kabisa, vishachanganyika na hiyo siagi isikutishe. Na huu mkate wangu mimi nimeweka chocolate chip. Ni mtamu, ni mtamu, utakuwa mtamu sana. Hapo nimetumia robo kikombe cha measuring cup na nitaongeza tena kidogo, na nilitumia takriban nusu kikombe kile cha measuring cup chocolate chips. Na kisha hapo hau overmix, usichanganye kwa muda mrefu sana kwa sababu zitavurugika. Baada ya hapo kama hivi utatafuta baking tray yako, alafu utaipaka siagi, au kama una parchment paper unaweza pia ukaweka. Mimi hapo nilipakaza siagi na unga kidogo ili usije ukashika chini. Alafu utasambaza na utaanza sasa kumimina mchanganyiko wako. Na wakati tayari unamimina mchanganyiko wako, hakikisha umepreheat oven yako. Nitumia moto wa 165, ni bake kwa dakika 45 peke yake. Na utaweka zile chocolate chip kwa juu hivyo, alafu kama utatingisha ili kuondoa hewa, alafu pia utaendelea kuweka juu kama hivyo na utaenda kubake. Na baada ya dakika zako 35 mpaka 40 mkate wako umetoka kama hivyo. Guys, huu mkate ni mzuri na ni mtamu and I hope mtapenda hii recipe. Na kama mnavyoona hapo tumeutoa, ulikuwa ni mlaini and so nice. Yani ilikuwa ni mtamu mtamu mtamu. Nadhani katika recipe zangu za banana bread this is the best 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 recipe ever. Na kama mnavyoona tayari tumeukata na mkate wetu uko kama hivyo, ni mtamu sana. I hope utaenjoy hii recipe na utashare na wengine, na pia hautaacha kujaribu. Nitumie feedback pale Instagram @fooddiariestz. Bye besties.